Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru muumba mbingu na ardhi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikukaribisheni tena ndugu zangu katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibuni tena, usiache kusubscribe, kulike, lakini na kucomment, kushare. Basi inshallah jambo hili litakuwa jambo bora kwa ajili ya malezi, lakini na kuichunga chaneli yetu. Ima darasa letu la video ya leo insha Allah, tutaelezea kuhusiana na kama kuna mtu au kama mtu amekuwa ni mwenye kuwa na kitu chake ambacho amekipoteza, basi mapito ili kile kitu chako kiweze kurudi kwa rahma zake Allah tabaraka wa taala, yani jinsi ya kuweza kurejesha au kurudi kitu kilichopotea kwa kutumia hii mapito, lakini dua ambayo maathur, dua ya ajabu kabisa insha Allah katika hilo. Mathalani kama utakuwa umepoteza kitu chako cha aina yeyote kile au cha namna yoyote kile, kiwe cha thamani au cha kawaida, mathalani mfano kama simu, gari, pikipiki au kitu gani chochote kile katika vitu vyako ambavyo wewe mwenyewe unavimiliki. Basi ikhwanuna sahaba ridwanullah taala alaihim kanu yafaluna bihadhihi dua sharifa, na hii mujarrab ambayo wenzetu waliotangulia walikuwa wakitumia sana, masahaba na wengineo wengi kabisa. Ukiweza hii, wallahi utafurahi sana katika ulimwengu. Chochote kile, kama ni mtu kachukua kaondoka nacho, basi huyo mtu lazima tu atakirejesha kwa uwezo wake Allah. Kikubwa tu ni imani, na aliyekichukua hicho kitu Allah anamuona, na pia kadhalika hicho kilichochukuliwa Allah tabaraka wa taala anakiona, ila wewe tu ndio hukioni na hujui. Ima inawezekana mtu yoyote yule akichukua ni rafiki yako, ndugu yako wa karibu mno, tena wewe ukavuta hisia za mbali kabisa. Na Waswahili wanasema mara nyingi, yani ni kama desturi, sio kawaida. Inawezekana anayekuibia na kufahamu, kwa hiyo anaibiwa, wallahi anakuwa katika hali ya mtihani na wakati mgumu sana, kwa sababu anaweza akavuta fikra na akavuta maoni ya watu wengi na akafikiria mbali zaidi, kwa sababu alichukua amtambui. Anaweza tu fikra zake, dhana zake zikaenda kwa fulani, kumbe hata hahusiki maskini. Kwa hiyo mzigo ambayo yule ambaye alichukua kitu aliyekuiba, basi yule ana mzigo ni mkubwa sana. Kupotea, kitu kimepotea tu katika mazingira yoyote yale, ima umesahau ulipoweka, basi hii Allah tabaraka wa taala anakurejeshea na kinarejea kwa ukubwa na kwa siri ya hii kitu. Utafanyaje? Twende pamoja ndugu yangu. Kwanza nikurejeshe nyuma katika wenzetu waliotangulia ambao walikuwa wakifanya hii kitu, ni kutoa shaka katika hilo, na ili uelewe na uamini kwamba ukishachukua somo hili fanyia kazi tu, la shaka la mushkil. Wa kana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqulu man tawaddaa wa salla rak'ataini wa qala allahumma rabba dhalla wa hadi dhalla rudd alayya biqudratik wa sultanika fa innaha min fadlik wa ataik. Basi utakaposema, anasema utakaposema maneno haya tu wakati huo, basi radda alayhi dhalla, hurejeshewa na hurudi kile kitu ambacho kimepotea. Wewe utakachokifanya utafanyaje? Naam, twende pamoja. Kwanza kabisa utatawadha udhu wa Kiislamu, udhu wa swala kabisa, yani tahara tu, malabisu wa badan. Utakuwa tahara, mwili wako uko vizuri, mavazi yako yako vizuri, chukua udhu. Kisha baada hapo utaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi ni rakaa mbili kwa ajili ya haja, rakaa mbili za haja. Utasoma surati Fatiha, ukiweza utasoma na Ayatul Kursiyu mara moja. Raka ya pili utasoma surati Fatiha kadhalik pamoja na Alam nashrah laka sadrak, am kama Ayatul Kursi huiwezi, basi utasoma surati Fatiha, Alam Nashraha, Inna anzalnahu fi lailatul qadr na qul huwallahu ahad. Au unaswali raka mbili, raka ya kwanza surati Fatiha, inna anzalnahu fi lailatul qadri, unaenda unasujudu, unaamka. Raka ya pili unasoma surati Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, unasujudu. Sijida ya mwisho kabisa kabla ya kuamka unasoma ile subhana rabbiyal kama kawaida laala mara tatu, afu kisha baada ya hapo utasoma ya wadud ya wadud ya wadud mara 11. Kisha ukishamaliza hapo unazungumza ile haja yako juu ya kile kitu, yani Allah akufanyie wepesi kwamba ya Rab, kwa rehma zako, kwa utukufu wako, ya Allah, mimi nimepoteza kitu changu, kitu fulani, ya Rab unatambua kilipo na anayekimiliki aliyekichukua unamtambua na unamjua, ya Rab, basi nakuomba ya Rab, kitu changu kirudi tena katika mikono yangu kwa rehema zako. Sio jambo la kawaida, maana yake ni kwamba hiki ni kitu kizito na ni kitu kikubwa sana hiki. Utanyanyuka baada ya kuzungumza unayoyataka katika sijida yako ile ya mwisho. Utakaa tahiyatu, utasoma tashahudi ile, kisha maliza toa salamu. Kabla ya kuamka soma istighfar mara 100, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, alafu sema tena ya wadudi ya wadudi ya wadudi mara 111. Kisha utakaa sasa na utasema hivi: Allahumma rabba dhalla wa hadi dhalla rud alayya dhallati biqudratika wa sultanik fa innaha min fadlika wa ataik wa ataik. Mpaka hapo utakuwa umemaliza ndugu yangu, la mushkil, tulia basi, kila kitu kitakuwa sawa. Basi mi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat na namba zangu za simu ni 0765323307. Basi inshallah tafute kwa namba hiyo WhatsApp, tuuliza swali tutaelezana. Assalamu alaikum.